Hisa za kampuni ya Snapchat zimeporomoka kwa zaidi ya asilimia 43 na kuifanya iwe na wiki mbaya zaidi tangu kuanzishwa kwake. Mapema juzi hisa za Snapchat zilikuwa zikiuzwa kwa shilingi 52,317 kwa hisa moja kabla ya kushuka mpaka 29,752 kwa kila hisa hapo jana. Kuporomoka huko kunakuja ikiwa ni siku moja baada ya mkurugenzi mtendaji wa kampuni hiyo kusema huenda isifikia malengo ya mapato yaliyojiwekea katika robo ya pili ya mwaka. Kauli hiyo haijaathiri Snapchat peke yake. Bei ya hisa za makampuni mengine ya mitandao ya kijamii zimeporomoka, ambapo Facebook imeshuka kwa asilimia 7.62, Twitter ni asilimia 5.49 na Alphabet inayomiliki mtandao wa YouTube ikishuka kwa asilimia 4.95. Kushuka kwa bei za hisa za mitandao mingine inatajwa kusababishwa na hofu ya kwamba huenda wamiliki wa hisa wakaishia kupata hasara kama ilivyotokea kwa Snapchat, hivyo kusababisha wengi kuamua kuziuza kwa mkupuo wakati bei ikiwa juu. Mwezi huu umeshuhudia thamani ya makampuni mengi ya teknolojia ikishuka kwa kiwango kikubwa, ikichangiwa na vita ya Urusi na Ukraine iliyopelekea mfumuko wa bei katika bidhaa. Hivyo makampuni mengi yanayofanya matangazo kupitia mitandao kama Facebook, YouTube kupunguza bajeti za matangazo kutokana na hofu ya kwamba watu hawana hela ya kununua bidhaa zao. Kwa mujibu wa wataalamu wa uchumi, huenda hali hii ikaendelea kwa kipindi chote cha mwaka 2022. Hata hivyo, usiwe na wasiwasi, kwani hii haiathiri huduma ambayo unaipata kupitia mitandao hii. Ni story ambayo ina trend kwa sasa na tumekusanua nayo leo kupitia YouTube channel yetu ya CloudsMedia. Mimi naitwa John Jackson.